Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Amen. Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Nashukuru Mungu ametuleta.
We are sit down.
Twashukuru Mungu sana
We are so grateful to God indeed, the way He has brought us together for the purpose of this God, that we may worship Him.
vile ametuleta pamoja ni kwa ajili ya huyo Mungu tupate kumwabudu Mahala sijui atujulishe,
A place that we are not aware, that He make us aware.
yeye ndiye awezaye kutukamilisha.
He is the one who can make us to be fulfilled.
Kwa hivyo narudia, mupokee salamu kabisa.
So you receive.
Haya, watu wa Mungu, tukae.
Let us now sit down.
Twashukuru, tunamuinua Mungu hivyo.
We are grateful. We are glorifying God that way.
Mtu asiyemwamini Mungu
Somebody who does not glorify God, he will believe on his own things.
anaamini vitu vyake vingine, lakini sisi tunamwamini Mungu.
But we believe in God.
Ni jambo la kupendeza Mungu sana,
It's something pleasant to God indeed,
ati tunaitwa sisi tu watu wa Mungu.
that we are called people of God.
Mimi najijua si kitu, hata sifai kabisa, sifai.
I know myself as nothing. In fact, I'm not good for anything. I'm not good for anything.
Afanye mtu akafaa ni huyo Mungu, lakini mimi sifai.
The one who makes one to be useful is God. But I am not useful.
Tuko hapa atutengeneze tufae.
We are here to be made useful.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
So I thank God very much.
Mambo mengi tunayakosa, mambo mengi tunayakosa
We are missing so many things. Many things that we are missing because
kwa sababu hatukubali wanyonge au manyonge.
we don't accept weakness. We don't accept weakness.
Watu wanataka makubwa makubwa.
People want big things.
Paulo anasema niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Paul is saying, when I am weak, that is the time I get strength.
Si nguvu za kupiga watu ngumi.
It is not strength to beat people,
Watu wamepigana hata wameng'oa meno mwenzake, bado hajaweza dhambi.
or people are fighting, you have removed the teeth of the other, but strength to overcome sin.
Ndio tumeletwa tusikie neno la Mungu.
That's why we have been brought here to hear the word of God.
Amen.
Amen.
Kujiona unafaa, kujiona unastahili.
Seeing yourself to be useful. Seeing yourself to be worthy.
Paulo anasema niwapo dhaifu ndipo niwapo na nguvu.
Paul is saying, when I am weak, that is the time I get strength.
Je, mnataka nguvu watu wa Mungu?
Do you want strength, people of God?
Mara nyingine mimi Mungu hunipa tukisoma kitabu mara moja.
Most of the time, I gives me to read a book or one verse.
Si kama nakesha, si kama nakesha.
Not that I read the whole night.
Hata saa hii tunataka tusome Wakorintho.
Even at this time, we want to read from the book of Corinthians.
Mungu ni mkuu ndugu zangu.
God is so great, my brothers.
Kuna mtu atakayesoma, si mimi.
Someone will read, not me.
Kuna mtu atakayesoma. Amen.
Amen.
Kuna mtu atakayesoma hiyo Biblia, hicho kitabu, hicho kifungu, ili Mungu asiti kutuokoa.
There is someone who read the Bible, the verse, so that God may continue saving us.
Lakini anasema niwapo dhaifu ndipo nina nguvu nyingi.
But he is saying, when I am weak, that is the time I get a lot of strength.
Nasi tunataka watu wa Mungu mpate nguvu.
And we want you all of people of God to get strength, that you may cleave the word of God, you be with the word of God that is supposed to be.
Msimame kwa la Mungu, muabudu Mungu ipasavyo. Amen. Mungu yuko tayari katika kila jambo, katika kila neno yuko tayari.
God is very much ready in everything. In everything, He is very much ready.
Wakati ulifika
A time came
ukapata upate sasa kile unachotaka hupati,
that you are to get Whatever you wanted, but you could not get it.
na uko mbele za Mungu, tulia hapo hapo, kubali, kubali manyonge.
And you are before God, but be there. You accept the weak things.
Amen.
Amen.
Kwanza mimi mwenyewe nikiwa nimesimama hapa, muamini kwamba Mungu yupo, ndugu zangu,
First of all, I myself, when I stand before you, you should believe that God is there, my friend.
tuamini kwamba yuko, na kama yuko atatuokoa, atatubariki, atatusaidia kwa yote tusiyoyaweza.
Let us all believe that God is there. And if He's there, He will save us. He will bless us. He will assist us in all the things that you are unable to do.
Soma Wakorintho, sijui umejua ni wapi,
The book of 2 Corinthians,
ili tupate kusikiza neno la Mungu.
so that we may be able to listen to the word of God.
Amen.
Amen.
Kuna msomaji atakayesoma, soma.
Wakorintho wa pili mlango wa 12 na kifungu cha 10. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Therefore, I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecutions, in distress, for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong.
Amen.
Amen.
Niwapo dhaifu, kuna nguvu inakuja.
When I am weak, there is a lot of strength that comes.
Tulipiga watu, tukapiga kila kitu,
Not to beat people, but beating everything.
hatukuweza kuacha pombe,
We were not able to forsake drinking,
tukapata nguvu kwa kuwa dhaifu.
but we got some strength because we were weak.
Huko nje unaitwa kama wewe hunywi pombe, tulikuwa tukaambiwa si wewe ni mwanamke, mke hawezi kunywa pombe,
Outside there, you are called. If you don't drink alcohol, you used to be told you are a woman. Then a woman cannot drink alcohol because they want us to fight.
wanataka tupigane, anasema hayo maneno. Lakini tuwepo dhaifu.
But when we are weak, if you are somebody who is weak, do not fear.
Ikiwa kuna mtu ni dhaifu, usiogope, kuna nguvu nyingi asubuhi ya leo
There is a lot of strength this morning so that we may get salvation.
ili tupate kuokolewa. Kubali hizo nguvu za Mungu zije.
Then accept the strength of God to come.
Yesu mwenyewe aliwekwa juu ya msalaba,
Jesus himself was put on the cross, and that was a great shame in the whole world.
akawa ni aibu kubwa katika ulimwengu. Leo ni Mwokozi hata saa hii.
But today he is the Savior today.
Je, ndugu zangu, mnataka nguvu za Mungu?
So people of God, do you want the strength of God?
Ikiwa mnataka nguvu za Mungu, Mungu naye yuko tayari.
If you want the strength of God, God is also ready.
Mungu yuko tayari.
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 God is also ready.
Usiogope. Usiogope.
Don't fear.
Wapo dhaifu, ndipo nakuwa na nguvu.
When you are weak, then that's the time you get strength.
Nashukuru sana ndugu zangu, nguvu ya kukufanya usinywe, usiwe mzinifu tena.
I really thank God, my brothers. The strength to make you not to drink, not to be adulterous.
Niliona mama mmoja anaacha mumewe maana hajapata mtoto.
I saw one mother forsaking or leaving her husband because she had not got a child.
Oh.
Okay.
Sasa mwenye watoto ni Mungu.
So the one who has children is God.
Hii stuli hii.
This stool,
Sasa nikitaka niwe na yangu, niende kwa wale wenye kuchonga kule.
if I want to have mine, it is for me to go to the carvers.
Nataka stuli namna hii namna hii.
I want a stool this way and this way.
Hao wanaacha Mungu kwa sababu nataka kupata mtoto.
Now you are leaving God because you want to get a child.
Yote tunayotaka yako mbele za Mungu.
All those things you want are before God.
Usiache mumeo, usiache mkeo.
Do not forsake your wife or your husband.
Ni kukosa nguvu, lakini kubalini kuwa dhaifu, na Mungu atawapa nguvu za kushinda mabaya.
Lack of strength, but then agree to be weak. And God will give you strength to overcome evil.
Amen.
Amen.
Hivi mhubiri anakuja, jiweke tayari, jiweke tayari.
So the preacher is coming. Just prepare yourself. Just prepare yourself.
Kuna neno zuri sana linakuja ili tupate kuokolewa.
There is a very nice word coming so that we may get salvation.
Hatujiokoi, tunaokolewa.
We don't save ourselves, but we are saved.
Kwa hivyo jiwekeni tayari watu wa Mungu.
So prepare yourself, people of God.
Haya, mhubiri, nafasi hii ni yako.
Now, preacher, this is your time.
Mimi nilikuwa najulisha watu wa Mungu, napokuwa dhaifu ndipo tunakuwa na nguvu nyingi, na asubuhi ya leo mtakuwa nazo hizo nguvu na kuendelea, maana Mungu yupo.
I was only informing the people of God. When you are weak, that is the time you get strength. I'm testifying to you that you are coming to have that strength and continue because God is available.
Mhubiri, karibu
Welcome, preacher,
utupe hilo neno ambalo Mungu amekupa.
and give us the word which God has given you.
Amen.
Amen.
Halafu tunashangilia na makofi, maana mhubiri anakuja.
And then we cheer with claps.
Amen.
Amen.
Makofi kwa Mungu wetu.
Let us clap to our God.
Makofi tena kwa Mungu wa mama mwanzilishi.
Let us clap again to our God.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu anafanya kazi
God is working
na akubalie unyonge.
with anybody who accepts weakness.
Ni Roho huyo amenena ndani ya mtumishi wake.
That is the Spirit having spoken inside the servant.
Sasa ni wewe na mimi tujiangalie.
So it is you and me to examine ourselves.
Hapa sipati nguvu ya baraka zile na uzima ule,
I'm not getting strength here, of blessings here, and that life.
ni udhaifu gani sijaukubali?
What weakness haven't I accepted?
Amen.
Amen.
Ni swali kila mmoja ajiulize mwenyewe.
That is a question every one of us should answer.
Ikiwa neema ya Mungu yafanya kazi na wanyonge,
If the grace of God works together with the weak,
mbona mimi neema ya Mungu isifanye kazi ndani mwangu?
then why is it that the grace of God is not working with me?
Ni udhaifu gani sijaukubali?
Then what weakness haven't I accepted?
Hapa nyumbani hata amani haiji
Right at home, even peace is not coming.
na mume wangu
With my husband,
na mke wangu, kazini kwangu,
with my wife, at my place of work.
madaraka yale sipati,
I'm not getting that rank.
wokovu ule hauji, heshima ile siipati.
That salvation is not coming. That honor is not coming.
Ni udhaifu gani siukubali?
Then what weakness am I not accepting?
Haleluya!
Hallelujah.
Uko kazini,
You are working,
lakini neema ya Mungu haiji
but the grace of God is not coming, and it comes to those people who accept weakness.
na inakuja kwa wanyonge. Haleluya!
Hallelujah.
Una makaratasi yote ya kupata vyeo,
You have all the papers to be promoted, but then strength is not coming to get that rank.
lakini nguvu haziji kupata madaraka hayo. Ujiulize swali,
Then you question yourself.
ni unyonge gani sijaukubali
Then what weakness haven't I accepted before my bosses here?
mbele za wakubwa hawa? Amen.
Amen.
Ni heshima gani ambayo nastahili niwapatie na mimi siwapi?
Or what honor which I am supposed to give them, which I'm not giving them?
Hujakubali unyonge.
Then you haven't accepted weakness.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hapa nyumbani kwangu hapa natafuta amani na mke wangu na mume wangu haiji.
At my home here, I'm looking for peace with my wife and my husband is not coming.
Ni mahali gani amani hii siipati nguvu ya amani?
And why am I not getting this strength of peace?
Ni unyonge gani siukubali?
Then what weakness am I not accepting?
Ujiulize mwenyewe, maana neema ya Mungu inafanya kazi na wanyonge.
You ask yourself, because the grace of God is working together with the weak.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo, uanze 9 hapo.
You read for us from there, begin from verse 9.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
And he said unto me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Therefore, I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecutions, in distress, for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong.
Haleluya. Na Bwana Yesu anasema, mimi sikuja kuwaokoa wenye haki, nilikuja kuokoa wenye dhambi.
Hallelujah. And Jesus is saying, I never came to save the righteous. I came to save the sinner.
Maana yake wanyonge, wasiofaa.
The meaning is the weakness, those who are not deserving.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ujiangalie, nguvu ya wokovu haiji maishani mwangu.
So you look at yourself, the strength of salvation is not coming in my life.
Ni udhaifu gani siukubali?
Then what weakness am I not accepting?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni dhambi gani Mungu ananiagiza kutubu na mimi naona aibu?
Or what sin that God is telling me to repent, and I'm ashamed of that.
Ninasema mtu kama mimi ninene manyonge haya,
I'm saying a man like me to speak this weakness.
watu watasemaje?
Then what will people say?
Basi neema ya Mungu haitakuja, maana inafanya kazi na wanyonge,
So the grace of God will not come to you because it works together with the weak.
maana wewe uko juu tayari.
Because you're already up.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Zakayo akawa juu, akaambiwa teremuka.
That's why Zacchaeus was up and he was told to come down.
Mema hayaji kwa walio juu, yanakuja kwa walio chini, wakubalio manyonge.
Good things are not coming to the people who are up. They are coming to those who are down. Those who accept weakness. And when he came down, he met with Jesus Christ there.
Alipoteremka akakutana na Bwana Yesu hapo chini, si kule juu kule, ni hapa chini hapa kwenye ardhi hapa.
Not where he was there. It is down here at the ground.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Mtumishi wa Mungu wetu huyu,
The servant of God that we have,
nyumba ameweka magogo,
he was supporting his house with log.
ameweka miti, maana inaanguka.
He was supporting the house because it was falling.
Haleluya!
Hallelujah.
Nyumba yaanguka, hata ameweka miti.
The house was falling. He had supported his log.
Ameita fundi stadi, anaitwa Mr.
He had called there a very good artisan.
Ndoro Francis, ameiweka miti, maana ukuta waenda.
He's called Mr. Ndoro. He had supported with logs because the wall was falling.
Haleluya!
Hallelujah.
Na amebarikiwa matofali mengi ya kujenga nyumba,
And he's blessed with so many blocks.
hata ni aanze msingi ajenge.
In fact, he was to begin the foundation and build a house.
Na hapa safina imeanza hapa.
And we were beginning to build Safina here.
Haleluya!
Hallelujah.
Akakubali unyonge,
He accepted weakness,
aendelee kukaa katika dhiki,
that he may continue being in that infirmities.
yuko tayari nyumba imwangukie.
He was ready for the house to fall.
Akakubali aibu hiyo, shida hizo ziendelee.
He accepted that shame, all those problems to continue.
Sauti ikamjia, matofali haya yote peleka kanisani ijenge safina.
Then the voice came to him. All these blocks, you take them to church to build Safina.
Anatushuhudia, hata yuko hapa jukwani hapa, hajashuka, sauti imemjia, akashirikisha mjumbe wa Bwana, mimi na matofali yangu pale nyumbani, naomba, nimesikia sauti yaje yajenge.
He's testifying to us. He is at the pulpit here. He had not gone down. Already the voice had come to him. He told the servant of God, I have blocks at my home. I feel that they should come here to build.
Angaa pengine mjumbe amhurumie.
Or maybe the servant of God to be merciful to him.
Mtumishi wa Mungu akasema yaje haraka.
But the servant of God said, let them be brought here quickly.
Amekubali shida, amekubali udhaifu, amekubali aendelee kuwa na dhiki ya kulala mahali pasipofaa.
He had accepted the problem. He had accepted the weakness. He had accepted to continue the tribulation of sleeping at a place that is not pleasant.
Amen.
Amen.
Wadada wakaenda, hata mimi ni shahidi.
Then sisters went there. I bear witness of that.
Kulikuwa na geti hapa nyuma, hapa chini, hapa jikoni hapa,
There was a gate behind here at the kitchen
yatokezea tayari hapo kwake hapo, yakabebwa kwa kichwa yote yakaletwa hapa.
that was going to his home. They were carried, all of them here.
Amen.
Amen.
Amekubali unyonge, aendelee kukaa kwa dhiki, aendelee kukaa kwa shida.
He had accepted weakness, that he may continue being tribulation, that he may continue being problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Neema ya Mungu ikashuka, neema ya Mungu ikashuka, maana neema ya Mungu yaja kwa wakubalia unyonge.
The grace of God came down on him. The grace of God came down on him because the grace of God comes to those who accept weakness.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Neema ya Mungu ikaja.
The grace of God came.
Kukaja ndugu anasema tunataka ujenge gorofa hapa.
Then a brother came and said, I want to build a story house here.
Akakataa.
Then he refused
Maana yeye anakubali manyonge matupu.
because he accepted the weakness.
Maana mimi gorofa, mimi gorofa.
Because me to be in a story house,
Akasema niacheni, hii yangu inatosha hii.
he said, just leave me. The one I have is already enough.
Maana baada ya hivyo alikuwa neema ya Mungu imeshuka,
Because after that, already the grace of God had come down on him.
amejenga ingine ya mawe ya maji ya chumvi hapa.
He had built a house, a permanent house with blocks from Majachumvi.
Tayari yeye ametosheka na hiyo.
Already he was contented with that house.
Amen.
Amen.
Kumbe Mungu anasema bado.
But God said it's not yet.
Akasema hapana.
He said no.
Haleluya.
Hallelujah.
Ripoti hiyo ikafika kwa mama mwanzilishi.
Then that report went to the founder mother.
Siku moja akawa amemtembelea kule.
And one day he had visited the founder mother.
Akamwambia, wewe nasikia kuna neema imeshuka ya ujengewe, wewe unakataa kwa nini?
Then she said, I hear there is some grace that has come down on you, that people want to bid for you and you are refusing.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye anakubali kuwa mavumbini.
Because she accepted to be in that.
Na kuuliza,
And I'm asking,
nasikia na si wewe uliyemtuma huyo ndugu,
I hear that. And it's not you who sent that brother.
ni alitumwa na Mungu, lakini wewe unamzuia.
He was sent by God. But then you are stopping him.
Akasema ni kweli mama, lakini mimi naona nyumba ile inatosha.
Then he said, if that is true, mother, but I think the house I have is ready now.
Unazuia watu baraka, waache wajenge.
You are stopping people from getting blessing. Leave them to build.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana alikubali udhaifu,
Because he accepted the weakness.
kukubali kulala kwa matope, kukubali nyumba imwangukie, aibu hiyo ameikubali.
Agreeing to sleep in mud. Agreeing for the house to fall. He had accepted that shame.
Leo ninyi ni mashahidi.
Today you all bear witness.
Hata juzi tulikuwa pale kwa harusi, kila mmoja aliona.
Even you were there, there was a wedding. Every one of you saw.
Amen.
Amen.
Neema kubwa, neema kubwa.
Great grace. Great grace.
Haleluya, amen.
Hallelujah.
Basi si kwamba yeye alipata hayo kwa sababu ni mtumishi.
It's not that he got that because he's a servant of God.
Maana mwingine utasema ni kwa sababu yeye ni mtumishi, watu wengi wanamjua.
Because some of you may maybe say because he's a servant of God, there are so many people who know him.
Amen.
Amen.
Mungu anakujua wewe na mimi.
God knows you. You and me.
Wewe kubali udhaifu, utii Mungu anavyokuagiza, utubu dhambi Mungu anavyokuagiza, uheshimu Mungu anavyokuagiza, ukubali unyonge, ulale njaa, lakini utii Mungu anavyokuagiza.
You just accept the weakness and you obey what God is sending you. You repent your sin God is sending you. You honor God the way God is sending you. You accept the weakness and you sleep without food. But you obey what God is instructing you.
Uchelewe, mwana akose kwenda shuleni, lakini umekubali unyonge huo.
You get late. The child may not go to school, but has accepted that weakness.
Maana watu wakikuangalia haifanani mwanao afukuzwe karo,
Because when people look at you, it doesn't look like that your child should be chased away because of school fees, and you have money maybe to pay school fees.
na zile za kulipia karo zilikuweko, lakini umetii Mungu anavyokuagiza.
You had money to pay school fees, but you obeyed God what he had instructed you.
Amen.
Amen.
Umekubali udhaifu, umekubali udhaifu, umekubali udhaifu, neema ya Mungu itakuja.
You have accepted the weakness. You have accepted the weakness. You have accepted the weakness. Then the grace of God will come upon you.
Uone kesho
You find that tomorrow,
shida ya karo haitakuweko tena.
the problem of school fees will no longer be there.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi siku moja tuko hapa na mtumishi wa Mungu mchungaji Musa, kulikuwa na kazi hapa, gorofa ya wadada ile
One day, we were here with the servant of God, Mchungaji. There was some work here. We were building the story house there.
imesakama, imesimama, maana vifaa.
It was stuck. It was stuck because there were no materials.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema hapa mimi nataka pesa,
Then he said here, I want money.
kila mmoja arudi nyumbani mwake aniletee pesa.
Every one of you to go back home and bring me money.
Nikawa na 6,000 kule nyumbani kule, na bado karibu wiki 2-3 shule zifunguliwe.
And I have 6,000 at home there. And it was 2-3 weeks for the schools to open.
Nimezibana kabisa.
I had hidden that money completely.
Amen.
Amen.
Hata sadaka nafanya kubambanya, lakini usigusi hizo.
Even I was coming here to give alms, but I was not touching that money.
Lengo shule ifunguliwe, angaa niende nikalilie principal.
The idea is when the schools open, that I may go and cry to the principal.
Na wakati huo nina watoto watatu wako shuleni hapa Ngala Memorial.
And at that time, and I had 3 children who were in school in Ngala here.
Waliletewa shule za mbalimbali, shule za,
They were called in different first schools.
lakini nikaangalia mnyonge mimi.
But then I looked at myself the way I am.
Huyu ameitwa Nairobi, sijui mwingine Meru.
This one has called me Nairobi. I don't know, another one to go to Meru.
Akasema hapa wanangu, nikakubali unyonge.
I told them, my children, if you accept weakness, my children, you just go to this near school here.
Wanangu, someni hapa karibu hapa, ambapo hata mkifukuzwa haina haja ya gari, hata na mguu mwaja nyumbani.
When you are chased away, there is no need for a motor vehicle. You may come walking home.
Amen.
Amen.
Maana Nairobi huko hiyo tikiti tayari ni fee tosha.
Because Nairobi there, oh, the fare only is enough to pay school fees.
Kuna mkutano wa wazazi.
There is a parent day meeting.
Nikajipima mwenyewe, nikajua mimi sina nguvu.
I looked at myself. I knew that I don't have the strength.
Haya, pesa ile kidogo niko nayo, angaa nikalilie principal,
Okay. The little money that I had, that at least I may go and plead with the principal, the principal.
mwalimu mkuu. Haleluya.
Hallelujah.
Mchungaji alipotangaza nikasikia sauti, ile fedha ile enda uichukue umletee.
When Mchungaji announced here, then I heard the voice. Oh, that money, go and take and give it to him.
Tukatoka mbio na dada.
So I went out running with my wife.
Nikamwambia dada, hizi pesa mimi nimesikia sauti, wacha watoto wakae, kama wataenda wafungue na wafukuzwe tuwe tayari.
I told my wife, this money, I feel that let the children to stay. If they will be chased from school, let us be ready.
Napeleka mimi.
I'm taking this man to church.
Nikaja nazo pale.
I brought that money there.
Naye alisema siondoke hapa mpaka kila mmoja arudi hapa.
And he said that I'm not leaving here until everyone comes back here.
Nikaja pale ameketi pale.
So I came back when he was seated there.
Hey, Rimba una nini?
Okay, Rimba, what's the problem?
Nikamwambia nimekuja, shika bahasha hii.
I said, I have come. Take this envelope.
Hii ilikuwa ni karo hii.
This was school fees.
Hii ilikuwa ni karo hii, lakini nimesikia lete.
This was school fees. But I have felt that I should bring it to you.
Akasema lete haraka pesa zangu.
Then he said, give it to me very quickly. That's my money.
Maneno mengi, lete.
Give it to me.
Nikamnyoshea.
I gave it to him.
Akasema haya enda.
He said, okay, go away.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekubali unyonge, shule zifunguliwe.
I've accepted weakness that schools may open.
Nimekubali udhaifu, nimekubali dhiki, shule zifunguliwe, watoto waende na waregeshwe.
I've accepted the weakness. I have accepted the tribulation that schools may open and children to go to school and they be sent back.
Aibu hiyo nimeikubali hiyo.
I had accepted that shame. Yeah?
Jumatatu yake sijui Jumanne yake,
So the following Sunday or maybe Tuesday, Monday or Tuesday,
baada ya wiki moja, lakini nimetumwa Mombasa.
that is after 1 week, I've been sent to Mombasa.
Sijui ilikuwa nimetumwa niangalie nini.
I don't know what I've been sent to go to do there.
Nimefika kibanda hasara kule
When I was at Kibanda Asara there, Kibanda Hasara ya juu.
ya juu, Nilikuwa na simu kubwa ile kama over over ile.
I had a very big phone like an over over.
Simu za rununu zilikuwa zimeanza kuingia.
Those days, the mobile phones had begun coming.
Na nikawa nimepatiwa kwa ofisi ile angalau mawasiliano ya kazi.
And I had been given one from the office, at least that I may do some communication.
Maana ninunue nipate wapi pesa?
Because for me to buy a phone, where do I get the money to buy a phone?
Haleluya.
Hallelujah.
Nimefika niko kwa matatu.
So when I was there in the matatu, when I was Kibanda Hasara, the call, somebody made a call.
Nimefika kibanda hasara, simu inalia. Neema imeshuka, neema imeshuka, neema imeshuka.
The grace of God had come down. The grace of God had come down.
Haleluya.
Hallelujah.
Simu inapigwa.
Then somebody was calling.
Pastor, uko wapi?
Pastor, where are you?
Namwambia niko Mariakani.
I said, I'm in Mariakani.
Naamini tangu uoe wajukuu wangu wamekuwa wakubwa, najua wanasoma.
I believe from the time you got married, my grandchildren are now big, they are going to school.
Ni mama yuko Eldoret huko.
That is a mother in Eldoret.
Haleluya.
Hallelujah.
Ehe.
Okay.
Nawaambia ni wakubwa kweli.
I told her that they are big truly.
Si wanasoma?
So they are in school.
Nawaambia yeye wanasoma.
I said, yes, they are in school.
Hata wako sekondari.
In fact, they are in secondary school.
Haya, mimi
Okay, I
nimepumzika kazi.
am retired.
Alikuwa mwalimu wa shule.
She was a teacher.
Na hivi nimepata marupurupu yangu.
And now I've been paid all my dues.
Na nimesikia nikuletee kitu cha kusaidia fee ya wajukuu wangu.
And I felt that I should give you something that I may assist you in school fees.
Haleluya.
Hallelujah.
Namwambia ni sawa.
Then I said, that is okay.
Anasema wewe si una M-Pesa?
So he said, you are in M-Pesa registered.
Nikamwambia niko nayo.
I said, yes, I'm registered.
Haya, nitakutumania saa hii.
Okay, I'm going to send that money to you.
Nikaona labda anazungumza.
So I thought maybe she was just talking.
Kufika uwanja wa ndege, message ndiyo hiyo.
When I reached Uwanja wa Ndege, message came into my phone.
Nikiangalia,
When I looked at it,
haleluya, hiyo 6,000 mara tatu, amen, na 2,000 juu.
hallelujah, the 6,000 times 3, amen, And plus 2,000 on top.
Sasa wewe piga mahesabu mwenyewe.
You do the calculation.
Hiyo 6 mara 3 alafu uongeze 2
6 times 3 plus 2,000.
Hiyo 6 mara 3, piga hesabu mwenyewe 6, 6 mpaka mara 3.
6 times 3, you do the calculation 6, 6, 6, and then plus 2,000 on top.
Alafu uongeze 2 juu. Sasa inakuja 2 na sufuri.
So it will be 2 and 0.
Amen.
Amen.
Karibu nimwambie yule conductor simamisha gari hapa nirudi Mariakani.
I was almost to tell the tour, okay, stop the van here, then I may go back to Mariakani.
Kwa kweli nilikuwa karibu nimwambie simamisha.
Surely I was almost to tell him stop the car.
Maana tangu kuokoka sijaona neema kama hiyo.
Because from the time I received salvation, I had not seen such grace.
Kula nala kwa shida.
I'm eating through problems.
Lakini kumbe kukubali udhaifu, nguvu zinakuja.
But if you accept the weakness, strength will come.
Nguvu zinakuja.
Strength will come.
Nguvu zinakuja.
Strength will come.
Nguvu zaja.
Strength will come.
Nguvu zaja.
Strength will come.
Hata saa hii nguvu ziko tayari.
And even at this time, strength is there.
Zije kwako.
It's ready to come to you.
Amen.
Amen.
Ikiwa utakubali kuudhaifu.
If you're going to accept the weakness.
Nikaenda nikarudi nikazitoa.
So I went and came back and withdrew the money.
Nikamletea mtumishi wa Mungu.
I brought it again to the servant of God.
Nikamwambia kuna muujiza.
I told him there is a miracle.
Haya.
Okay.
Nikamwambia bahasha ndio hii.
I told him this is the envelope.
Dada mmoja ni mama.
One sister, she's a mother.
Anamfahamu sana mchungaji.
She knows him. He knows her very much.
Nikamtajia jina.
I mentioned the name.
Akasema ninamfahamu.
He said, yeah, I know her.
Haya, ameniletea.
Okay, she has sent me.
Amesema ni karo ya shule.
She said, this is now school fees. Then he looked at that money, and I was ready.
Akaziangalia. Nami niko tayari. Hata aseme, lete wewe uleta kidogo.
Even if he was to say, you bring it here, you brought me some little money.
Lakini akaangalia akawaza.
But he looked at it and thought.
Alafu akanambia haya shika sasa.
Then he said, okay, now take this.
Haya peleka karo.
Go and pay your school fees.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata yule mwalimu mkuu alishangaa sana.
Even the head teacher was surprised.
Nilikuwa na deni kubwa.
I was very much indebted.
Akasema wewe mzee, sijaona mzazi kama wewe.
He said, you old man, I have not seen a parent like you.
Aliniheshimu huyo mwalimu mkubwa.
He honored me, the principal of the school.
Kutoka siku hiyo hakufukuza mwanangu.
From that day, he never chased away my child.
Hata kuwe na marundikizi gani.
Even if there is some accumulation of Amen.
Amen. Neema ya Mungu ikashuka.
The grace of God descended.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nguvu zikaja.
The strength came.
Hakufukuza mwanangu.
He never chased away my children until they completed.
Hata wakamaliza. Wakawa na marundikizi kidogo.
There was some arrears there. But he said, you just go.
Akasema, wewe enda. Tafuta utaleta tu.
You just set that money and you'll bring it.
Amen.
Amen.
Akawaachilia wakaja kwao.
So he left them to come back home.
Hata wamemaliza masomo.
Now they have completed all their education.
Ndio nikalipa marundikizi hayo kidogo.
That is the time now I paid all the arrears.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa kukubali udhaifu.
Because of accepting weakness.
Kwa kukubali udhaifu.
Because of accepting weakness.
Ndio utakosa neema nyingi.
So you're going to miss a lot of grace.
Yesu Kristo, haleluya, alikuja kuokoa wanyonge.
Jesus Christ, hallelujah, he came to save the weak people.
Je, wewe ni mnyonge?
Are you weak?
Je, wewe unakubali udhaifu au ni mwenye nguvu?
Are you accepting the weakness? Or maybe you have a lot of strength.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nyumbani kwako wewe na mzee wako, vita haviishi, maana hakuna akubali unyonge hapa.
In your house, you together with your husband, fighting is always there. Because there isn't anyone who accepts weakness.
Kila mmoja ni mwanaume, kila mmoja ni mjuaji.
Everyone is a man. Everyone is knowingful.
Lakini hata nyumbani mwa watu wawili wenye kuko hawana amani, ili amani ije ni mmoja akubali unyonge hapa, atukanwe anyamaze, aitwe mjinga akubali ujinga, amkabidhi yeye ahukumuye kwa haki.
But if you are two in the house and you have no peace, for peace to come there, one has to accept weakness. To be insulted and keep quiet. To be called a fool and to accept it. Then he gives to them the one who judges rightfully.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Aitwe mke gani wewe huna maana,
Then he calls, what type of a wife are you? And then you keep quiet.
lakini akubali kweli mimi sina maana.
But then you agree that truly I'm useless.
Ndio maana Yesu alikuja ili anifanye kuwa wa maana.
That's why Jesus came. So as to make me to be useful.
Atukanwe hivyo na mume, lakini asiregeshe matukano.
So to be insulted that way and by the husband, but then you don't revenge or don't return.
Aibu hiyo haikubali, fedheha hizo hazikubali, aendelee kutii mumewe.
You accept that shame. You accept that distress. You continue obeying your husband.
Neema ya Mungu itashuka nyumba hii.
The grace of God will come.
Neema ya Mungu itashuka nyumba hii.
Grace of God will descend in this house.
Neema ya Mungu itashuka nyumba hii, na amani itaingia, na amani itaingia, maana kuna mnyonge hapa.
Grace of God will descend in this house. And peace will come. And peace will come. Because there is a weak man here.
Amen.
Amen.
Hata ametukanwa anakubali fedheha hizo.
Even if you have insulted, but you accept that distress.
Kule moyoni hasemi, hata nikitoka asubuhi,
In your heart you are saying, if I leave in the morning,
yale mume wangu ameniambia usiku kucha akitukana kwa sauti,
he has insulted me the whole night.
hata watu watanionaje?
Then how will people see me?
Na ninyamaze tu kimya namna hii,
And then I keep quiet just like that.
wacha nami nimtukane na mimi.
Let me also insult him.
Kama wewe ni mwanaume
If you truly are a man,
wasema mimi sina maana, basi wewe wa maana, mbona unifuate mimi siye na maana?
then you are saying I'm useless. Then if you are useful, then why do you follow me and I'm useless?
Haya, na wewe umemtukana.
So you have also insulted him.
Kama wasema mimi sina akili, basi wewe mwenye akili, wewe mwenye akili, wewe mwenye akili, mbona unifuate mimi siye na akili?
If you are saying that I have no understanding, and you have understanding, you who has the understanding, then why follow me? I have no understanding.
Haya, mbele za Mungu unahesabiwa
Okay, before God you are considered, you have insulted your husband.
umetukana mume. Neema haitashuka hapa, nguvu za amani hazitakuja nyumba hii, maana hakuna mnyonge hapa.
Then grace will never descend here. The strength of peace will not come in this house because there is no one who is weak here.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna mnyonge nyumba hii.
There isn't anyone who is weak in this house.
Yesu anakuja kwa wanyonge, kwa wakubalie udhaifu.
Jesus comes to those who are weak, to those who accept weakness.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, utakubali kuwa mdhaifu jioni ya leo, asubuhi ya leo,
Will you agree to accept weakness this morning
ili neema ya Mungu ishuke?
so that the grace of God may descend on you?
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hapo.
You read for us again that verse.
Kuna wokovu leo, maana neno hili limetoka kwa Bwana kupitia na kinywa cha mtumishi wake.
There is salvation today because this word is coming from the Lord through the servant of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee ndugu yetu.
You read for us, our brother.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
And he said unto me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Therefore, I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecutions, in distress, for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong.
Haleluya!
Hallelujah.
Neema yangu,
My grace,
neema ya Mungu Baba
grace of God the Father,
inakuja kwa wanyonge, kwa wakubalia udhaifu, wakubalia udhaifu, wakubalia udhaifu, wakubalia udhaifu, wakubalia udhaifu.
comes to those who are weak, to those who accept weakness, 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 to those who accept weakness.
Siku moja nikawa na ugonjwa, nimepona mengi yote, lakini naumwa mahali ambapo hata kumwambia mtu basi hata.
One day I was suffering. I have been healed of so many things. But then there was a place that was aching. Even telling somebody it was impossible.
Lakini nikienda kwa mama mwanzilishi, kimwili Hata si yake nimwambie, lakini siachi kumshirikisha.
But when I got to the founder mother, physically, It's not right for me to tell her, but then I don't stop partaking to her.
Namwambia mama, mimi nina vita, nina vita.
I told mother, I'm fighting, I'm battling.
Anaambia wewe amini Mungu.
Then he told me, just believe in God.
Anaambia maneno mengine, ukasema waenda kuangaliwa, hata utaambiwa utakufa kesho.
He told me some other things. If you go there to be examined, you will be told you are going to die tomorrow.
Lakini kwa Mungu wetu huyo, ukimungoja na kuvumilia, atakuokoa kesho.
But to our God here, if you wait for him and persevere, he will save you tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe mungoje Bwana, na Bwana atakuponya tu siku moja.
You just wait for the Lord, and the Lord will heal you one day.
Usiache kushirikisha wahubiri.
Do not stop talking to the preachers.
Haleluya!
Hallelujah.
Siku moja ndio nikaumwa ile mahututi.
So one day I was critical ill.
Haleluya! Mpaka nikashindwa kwenda kuhubiri.
Hallelujah. In fact, I was unable to go preaching.
Na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kaya mzungu huyu baba alikuwa amenituma VOK hapa.
And the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, our father, had sent me to VOK here.
Nikampigia simu, nikamwambia baba, nimeshindwa.
So I called him. I told him, Father, I'm unable to go.
Haleluya!
Hallelujah.
Nimeshindwa.
I am unable.
Na shida hiyo ilikuwa sigeni kwake.
And that problem was not new to him.
Namwambia naumwa vile sijaumwa, lakini naona kuumwa huko, naona ndio mwisho wa shida yangu.
I'm saying that I have a lot of pains more than before. But I think this pain, this is now, see, looks to be the end of my problem.
Naona ndio mwisho wa shida yangu.
I see this to be the end of the problem.
Naona ndio mwisho wa shida yangu.
I see this to be the end of the problem.
Akaniambia, ndugu, kama waumwa hivyo na wewe mwenyewe waona ndio mwisho wa shida yako, basi hiyo imani yako imekuponya.
Then he told me, brother, if you are sick that way, and you yourself, you see that is the end of the problem, so that faith has healed you.
Namwambia niombee.
I told him, pray for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Asubuhi nikiamuka, yeye amepiga simu.
In the morning when I woke up in the morning, he had already made a call.
Umeamkaje ndugu?
How are you, my brother?
Namwambia vita viko, lakini naamini kwa maombi yako mimi nimepona.
I'm told him the battle is still there, but I believe through your prayers, I am healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Wandugu wakaja, wandugu wawili, Pastor Msololo na Shangoti.
So brothers came, two brothers, Pastor Msololo and Changoti.
Na walipokuja nimeonyeshwa maneno ndio haya.
And when they came, I had been shown some things there.
Nikawaambia ketini hapa, kuna maneno haya.
I told them, sit down here. There is something here.
Ninakubali udhaifu, ninakubali udhaifu.
I accept weakness. I accept weakness.
Nikawaambia ni haya na haya na haya na haya.
I told them this, this, and this and this.
Wakasema simama ndugu tukuombee.
They said, stand up, brother, we pray for you.
Wakaniombea.
They prayed for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekubali udhaifu.
I had accepted weakness.
Amen.
Amen.
Neema ya Mungu ikaja.
The grace of God came.
Neema ya Mungu ikaja.
The grace of God came.
Neema ya Mungu ikaja.
The grace of God came.
Nilikuwa mimi nikila chakula mimi najihadhari, maana ile chakula na naweza maliza siku tatu siendi haja.
Whenever I ate food, I was careful. Because I eat food and I can finish 3 days, I cannot relieve myself.
Na nikienda
And when I go,
ni mashaka.
oh, there are problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Damu zitaisha hapo hapo.
I'm going to bleed there.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi mwili wangu huu ilikuwa huwezi kuona damu ziko huko.
My body, you could not see any blood in it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilipofika Alhamisi ya wiki hiyo, neema ikashuka.
When Thursday came of that week, the grace of God descended.
Neema ikashuka mchana saa 6.
The grace of God descended at about 12 noon.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasikia ule mwili umezizima.
I felt that my body was cold, very cold.
Kumbe ni uzima umeingia.
And that was life coming in.
Kutoka siku hiyo, kutoka siku hiyo, kutoka siku hiyo, kutoka siku hiyo mpaka kesho.
From that day, from that day, from that day, from that day, up to tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Neema ilishuka.
The grace of God came down.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa nikituma makanisani huko,
Whenever I was sent to churches here, people are surprised.
watu wanashangaa, wanakaranga, wanakaranga, lakini naonja onja.
They are frying, they are frying, but I'm just testing.
Kula nataka, lakini haya tumbo lijae.
I want to eat, but then my stomach will constipate.
Tumbo lijae.
If I get constipation, okay, now, if I'm filled with food, because there is now digestion taking place, I'm testing place and then they are getting sad.
Haya tumbo lijae. Haya chakula kimesagwa sasa. Naonja onja, wanasikitika. Pastor, wewe ni vipi?
Pastor, what is the problem?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Paulo anasema sione haya injili, maana ni uwezo wa Mungu.
Paul is saying, I am not ashamed of the gospel because it's the power of God.
Sionei haya injili, maana ni uwezo wa Mungu.
I'm not ashamed of the gospel because it is the power of God.
Sionei haya injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
I'm not ashamed of the gospel because it's the power of God which brings salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Neema ya Mungu ikaja, shida hiyo ilienda.
So the grace of God came. That problem went away.
Mara nyingine mama hupika chakula yeye,
Sometimes my wife may prepare food.
Anapakua, Namwambia chakula ni kubwa hii, mbona unachapakua?
Then she serves. Then I tell him this food is, it's a lot of food here.
Anasema mimi nimepakua, wewe kula ile shibe yako,
I said, I've served you. You just eat your portion or share.
ingine wewe wacha hapo.
Then you leave the rest there.
Namwambia na hii mboga hii umepakua nyingi.
And I said, this relish is too much here, sir.
Anasema wewe kula, ukishiba wacha hapo kwa sasa.
He tells me, you eat whatever you spare, just leave it there.
Basi nitaona nimeifuata pole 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 pole
So I eat very slowly,
pole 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 mpaka ni ule ungwana tu wa kuacha tonge pale, maana
very slowly. So at least I have to spare something there.
alafu ananiambia haya, si umesema ni nyingi?
And then she tells me, so you said there's a lot of food.
Amen.
Amen.
Tena badala ya siku 3 ndio niende haja
And instead of relieving after 3 days, every day, every day, every day.
kila siku, kila siku, kila siku. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipokubali unyonge, nilipokubali udhaifu wa kusema ile kweli.
When I accepted the weakness, when I accepted the weakness of speaking the truth.
Amen. Maana Biblia inasema ndugu, msiambiane uongo, kila mmoja aseme kweli na mwenzake.
Amen. Because the Bible is saying, brothers should not lie one to another. Everyone should tell the other the truth.
Ungameni ninyi kwa ninyi na kuombeana.
Confess one to another and pray for one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu alikuja kwa wenye dhambi.
Jesus came for the sinners.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Neema ikaja.
So grace came.
Leo nalo.
Oh, today I'm waiting.
Amen.
Amen.
Asubuhi na mchana na jioni.
In the morning, in the afternoon, and in the evening.
Mimi mwenyewe niseme leo nitalala na chai.
Or maybe today say, I'll take tea.
Chai peke yake.
Only tea.
Maana mchana nimekula, nimeshiba mno.
Because maybe I've eaten a lot of food during lunchtime.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
Jesus came that we may have life and we have it abundantly.
Tele.
Abundantly.
Tele.
Abundantly.
Tele.
Abundantly.
Tele. Na neema hiyo ni kwa wakubalio wanyonge.
Abundantly. And grace also is to those who accept weakness.
Lakini wewe ukitegemea wajisikia una nguvu.
But when you walk, you feel you are very strong.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasema mtu kama mimi, hata ili ungame dhambi basi paka ubembelezwe.
You say a man like me. To confess your sin, you have to be coaxed.
Makosa haya wewe na makosa yale wewe.
Oh, this mistake and that mistake there.
Haleluya. Wewe una nguvu wewe.
Hallelujah. You have a lot of strength.
Hata unayanena kwa sababu ya faida fulani,
You are speaking them because of maybe for a certain benefit, but it's not because of salvation.
lakini si kwa sababu ya kuokoka. Hata Mungu anaona.
Even God is seeing.
Ni maana ile shida imekukaza.
That's why the problem is with you.
Amen.
Amen.
Lakini kule moyoni wayanena kwa kujihadhari.
But in your heart, you are saying them with taking care.
Maana ukitembea wajiona mimi mtu kama mimi.
Because when you walk, you feel like a man like me.
Yesu atakuacha.
Then Jesus will forsake you.
Neema yake inafanya kazi na wakubalie unyonge, na wakubalie unyonge, na wakubalie unyonge, na wakubalie unyonge.
His grace is working together with those who accept weakness. Together with those who accept weakness. Together with those who accept weakness. Together with those who accept weakness.
Neema ya Mungu inafanya kazi na wakubalie udhaifu.
The grace of God will work to those who accept weakness.
Je, utakubali udhaifu jioni ya leo, asubuhi ya leo?
Are you accepting weakness this afternoon?
Mungu afanye kazi.
That God may work with you?
Haleluya.
Hallelujah.
Pale hujaokoka, pale hujapata mema, pale hujaona baraka, Mungu hana upendeleo.
Where you have not received salvation, where you have not got good, where you have not seen the blessings, God is not a respect of persons.
Angalia sana, unatolea Mungu kweli, lakini ukiwa na roho isiyokubali unyonge, hata kutoa kwako huwezi kupendeza Mungu.
Observe carefully. I'm offering to God truly, but if you have a spirit of not accepting weakness, even your giving cannot please God.
Amen.
Amen.
Utaona unafanya baada ya wewe kujitetea heshima zako.
You find that you are doing it after maybe defending yourself.
Unajua bado nitakula vizuri, bado bajeti yangu ya watoto wangu iko sawa,
You feel that, okay, I'll still eat good. And the budget of my children is still okay.
sitapata tabu mwezi mzima.
I'll not get a problem the whole month.
Ndio unasema zaka ndio hii, shukurani ndio hii.
That is not the time you say, here's the tithe and here's thanksgiving.
Amen.
Amen.
Hukubali unyonge, ndio utasema ile neema ya Mungu iko wapi inayosema nitakubariki?
You don't accept weakness. That's why you say, where is the grace of God? Which says that I'll bless you.
Haleluya. Na mimi natumikia Mungu ni kwa sababu wafanya hivyo, lakini kuna mahali hukubali unyonge.
Hallelujah. And I'm serving God. It is because you are doing that. But there is a place you don't accept weakness.
Haleluya.
Hallelujah. The grace of God, the grace of God will work together with those who accept weakness.
Neema ya Mungu, neema ya Mungu inafanya kazi na wakubalie udhaifu. Haleluya.
Hallelujah.
Je, utakubali leo asubuhi ya leo?
Are you accepting this morning?
Amen.
Amen.
Utakubali asubuhi ya leo?
Are you accepting this morning?
Na waomba tusimame asubuhi ya leo.
Let us all stand up. This morning, don't blame anybody.
Hata usilaumu mtu, usilaumu mkeo, usilaumu mumeo kwamba nyumba hii hatupati baraka, maana ndugu hatutoi vizuri.
Don't blame your wife. Don't blame your husband. That this house, we are not getting blessings because the brother is not offering well.
Kubali wewe unyonge, wewe dada.
It is you to accept the weakness.
Kile kidogo Mungu mume akupacho
The little thing that the husband is giving you for food, agree to have the deficiency and offer to God right there.
ya chakula, kubali upungukiwe, umtolee Mungu pale pale, utoe zaka pale pale.
You give your tithe from that.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama mume ni mgumu, kubali kile kidogo akuachacho chakula.
If the husband is so mean, you agree with the little he gives you for food.
We kubali uchemshe sukuma bila kitunguu, na hutafanya hivyo kuendelea.
You agree and boil kales without onions, and you not do it continuously.
Utaona kesho neema imeshuka, utaona kesho neema imeshuka.
You find that tomorrow the grace is coming to you. You find that tomorrow grace is descending to you.
Anakuja anasema, nimeona miujiza, nimepandishwa madaraka ya mshahara mkubwa.
He comes and tells you, I have seen a miracle. I have been promoted with a big salary.
Hata alikuwa anakuachia 1000, utaona sasa shika, shika tatu hizi,
If he was giving you 1,000, then you see that he's giving you 3,000.
neema itashuka.
The grace of God will come upon you.
Haleluya!
Hallelujah.
Na waomba tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Baba Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, tunakushukuru kwa ulivyotumia mtumishi wako Baba. Neema yako umeona haifanyi kazi kwetu kwa sababu hatuna kukubali udhaifu. Umeona Bwana Yesu, dada yule uliyemfilia msalabani, uliyejitoa ili apate mema, hayafikii mema, hafikii amani uliyoimwaga wewe pale msalabani, kwa sababu hana kukubali unyonge. Baba, jalia watu wako asubuhi ya leo, kila anayekujia kukuomba msamaha kamsamehe Bwana Yesu, kwa kuishi kanisani hana kukubali unyonge, hana kukubali udhaifu. Ndio maana anazuia neema yako kufanya kazi, kufanya kazi. Bartimayo kwa kukubali unyonge akapata kupona. Bwana, jalia kila mmoja kukubali unyonge. Kipofu yule alipakwa matope akakubali unyonge ukamponya. Jalia yule ndugu na yule dada kukubali unyonge, udhaifu, maana wewe unafanya kazi na wadhaifu, si vitu vyenye nguvu. Uliweka visivyo na nguvu, uaibishe vyenye nguvu. Baba, jalia kila mmoja anavyokujia, samehe kila mmoja kwa kuishi mwenye nguvu mbele zako. Na wewe unafanya kazi na wasio na nguvu, ukamjalie roho ikubalie udhaifu, ukamjalie roho ikubalie udhaifu kutoka asubuhi ya leo, ili neema yako ifanye kazi katikati yake, katika maisha yake. Hebu ndugu mpendwa, neno hilo amepewa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya wokovu wetu.
My beloved brother, this word was given to the servant of God for the purpose of our salvation.
Ni baraka kwako na kwangu.
It is a blessing to you and me.
Mungu hana upendeleo.
God is not a respect of persons.
Anasema kila amchaye yeye mema yatamjia.
He says, whosoever fears him, then the grace will come to him.
Angalia sana maishani mwako.
Now observe carefully your life.
Sipati nguvu kwa lile, sipati nguvu amani pale.
Why am I not getting strength there? Why am I not getting strength for peace there?
Ni udhaifu gani siukubali?
Then what weakness am I not accepting?
Ni dhambi gani Mungu ananituma nishirikishe na wanaibu?
What sin is God sending me to confess and I'm ashamed?
Ni wapi Mungu ananituma nisamehe sina kusamehe?
Where is God sending me to forgive and I cannot forgive?
Maana anasema nikisamehe jirani yule ataniona mjinga.
Because he says when I forgive that neighbor, he will see me to be a fool.
Wazuia neema ya Mungu.
You are stopping the grace of God.
Mwambie Bwana Yesu, nisamehe, nimejua nimezuia neema yako, na wewe wataka ufanye kazi maishani mwangu, na hata ulianza kazi, nimezuia kazi yako kutimilika maishani mwangu, maana sina kukubali unyonge.
Tell Jesus Christ, forgive me. I have known I've stopped your grace, and you want to work in my life, and you already began the work. I have stopped your work from being fulfilled in my life because I don't accept weakness.
Umwambie niumbie roho ikubalie udhaifu kutoka asubuhi ya leo, kukubali unyonge kutoka asubuhi ya leo, ili neema yako Baba iliyoanza kazi ndani mwangu itimilike.
Tell him, create the spirit in me that accept the weakness from this morning. Accepting weakness from this morning. So that your grace, Lord, which began work in me, may be fulfilled.
Hebu tuombe Mungu kila mmoja.
Let us all pray to our God.
Asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa ujumbe huu umeunena Baba kwa ajili ya wokovu wetu. Asante Baba wa mbinguni, asante Mfalme wa mbingu na nchi, nakushukuru kwa kutujalia kubali. Neema yako yatosha Baba, neema yako yatosha Baba, lakini inafanya kazi na wakubalio unyonge. Neema yako yafanya kazi kwa wakubalio unyonge. Jalia kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, kukubali. Ni asante Baba kutimiza, ni asante Baba kutenda, ni asante Baba kutimiliza, ni asante Baba kutenda. Ninakushukuru Mfalme wa Mungu, ninakutukuza Baba. Asante Mungu kwa missionary, Mungu wa mama mwanzilishi, Asante Baba kwa upendo mkubwa, kwa rehema kuu, kwa rehema kuu Baba. Neema yako ni kuu, inafanya kazi na wanyonge. Asante Baba. Asante Baba kwa neema yako unayoimwaga asubuhi ya leo kwa watu wako. Ninakushukuru Mfalme wa mbinguni. Ninakushukuru Baba wa mbinguni. Ninakushukuru mchungaji mwema. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru mchungaji mwema. Asante Mfalme wa mbingu na nchi. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante mchungaji mwema. Asante Baba wa mbinguni. Asante mchungaji mwema. Ninakushukuru. Ninakutukuza Baba mchungaji kwa neema yako ambayo umeiruhusu kwa watu wako. Utukuzwe Baba Mfalme. Amen. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi leo nikiangalia viganja vyangu hivi, unaweza kuona damu nyingi
When I look today, my palms, you may see there is a lot of blood in it.
ilikuwa inamwagika kila wakati.
I was bleeding every time
Maana choo imekaa siku 3.
because I could not relieve myself for 3 days.
Ikija ni jiwe.
When it comes, it's so dry.
Amen.
Amen.
Leo ni amani.
But today there is a lot of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Manuel.
God of the founder mother, inside his servant.
Karibu Baba.
Welcome, Father.
Karibu sana.
Welcome very much. Amen.
Singenena lakini
I wouldn't say anything, but
imekuwa hivyo.
it's that way.
Nashukuru, kaeni wapendwa.
Sit down, my brothers.
Mimi sina la kuweka pale.
I have nothing to add on top of that.
Watu wanasumbuka.
Our people are getting problems.
Mungu anasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
God is saying your enemy is just within you.
Kuna mtu hapa hataki maneno manyonge.
There is someone here who does not accept weakness.
Ndio hizi baraka hizi imekuwa ni kizuizi cha mema ya mtu.
That's why these blessings, it has now become your hindrance.
Ni mpaka ukubali manyonge.
You have to accept the weaknesses.
Mimi hata kufunga tai nilikuwa sijui.
I couldn't even tie a tie.
Na nafanya kufungiwa.
Somebody has to do it for me.
Shida yule mwenye kunifungia akienda safari niko kwa shida.
The problem is when the one who ties it for me travels, I'm in problems.
Nikakubali unyonge.
But I accepted weakness.
Nikakubali unyonge.
I accepted weakness.
Watu na wakubali unyonge.
People have to accept weakness.
Vilianza kwa huyo Mungu mwenyewe.
It began with God himself.
Njaa ilikuwa nyingi, vyakula hakuna, nchi ikawa ukiwa kabisa.
There was a lot of famine. There was no food. And the land was very dry.
Ukisoma hii Biblia yako hii,
When you read your Bible,
Mungu akakubali yeye unyonge ule.
then God accepted that weakness.
Anasema ni Mungu, haya mbona hatuone kazi ya Mungu?
Then people say, why are we not seeing the work of God?
Neno unyonge ni mapenzi ya Mungu, tuyajue hayo
The word weakness, is this the will of God that we may know this?
kabisa, ndugu zangu.
Surely, my brothers, if you want to get married,
Ukitaka kuoa, wengine wanasema nataka nioe mzungu mwenyewe,
others are saying, I want to marry a white girl.
basi nataka kula huyo kama vile wewe.
But that one need to be fed like you.
Turudi tukubali manyonge.
So let us come back and accept the weakness.
Mimi naomba Mungu anisaidie na mnikumbuke kwa maombi, haya maneno yapate kuzungumzwa.
I pray to God to assist me, and you remember me in your prayers, so that this word may be able to be spoken.
Yesu hafanyi kazi kwa nini?
Why is Jesus not working?
Mungu hafanyi kazi kwa nini?
Why is God not working?
Umesikia mhubiri vile anashuhudia, alikubali manyonge yeye, manyonge yakaondoka.
You have heard what the preacher testified. He accepted the weakness, and the weaknesses went away.
Hata leo ni hivyo, watu wa Mungu.
And if even today it is the same people of God.
Usimkatae Mungu, kubali kuwa dhaifu.
Do not deny God. Agree to be weak.
Uone watu wanakudharau, wanasema ameokoka leo, mnamuona vile alivyo.
You see people despising you. They say that you are saved. You see him the way he is.
Wanajifanya Yesu hatarudi tena,
He pretending, but Jesus will never come back again.
na Yesu anafanya kazi mpaka leo.
And Jesus is working up to date.
Ameshuhudia ushuhuda wangu.
He has testified my testimony.
Niliambiwa nijenge nyumba nikakataa.
Somebody wanted to build me a house, but I refused.
Maana nikisema haya mimi Emmanuel najenga,
Because when I say, okay, Emmanuel, I'm building a house,
watakuambia huko na kule.
they will go running up and down.
Nikasema sitaki.
Then I said, no, I don't like it.
Hata wahubiri nikamwambia mkihubiri huko msiseme huko kuna Emmanuel huko anajenga.
And even the preachers, I told them when you are preaching there, don't say that there is Emmanuel there, he's building a house.
Nikamwambia muache kabisa.
I told them, just stop that.
Wanajua mimi Emmanuel niko.
They know that Emmanuel is there.
Hata msipowaambia wanajua.
Even if you don't tell them, they know.
Na mimi mwito wangu si hivyo.
And that is not my call even.
Basi nikasimama na hilo.
That's all. I stood with that.
Sasa watu wa Mungu, nashukuru Mungu sana vile ametuleta asubuhi ya leo.
So people of God, I thank God very much. The way he has brought us this morning.
Usije ukasema umerogwa.
Don't say you are bewitched.
Watu hawakutaki. Watu hawakutaki.
People don't love you.
Ni sababu hutaki manyonge.
It is because you don't accept weakness.
Watu wanaingia madeni maana anakula vyakula ambavyo ni vya gharama,
People are going into debt because you are eating foods which have a lot of cost.
ili watu wakija waone hiyo meza yake vile ilivyo.
So that when you come, people see your table.
Sema hawa ni wale walioitwa na Mungu mwenyewe.
Then they say, these are the really people are called by God.
Anataka mambo kama hayo.
They want things like that.
Mimi nikipata omena na mtafuna huyo omena kabisa.
When I get silver fish, I just chew it very well.
Sisemi maneno tu.
I'm not just saying it as words.
Kuna mwingine unaitwa shingo upande. Mwingine yuko.
There is another fish called with that name.
Yeah?
Yeah?
Haya. Haya yote ni watu wanataka makubwa tu. Teremkeni.
When you all want big things, some will come down and enter into weakness.
Tuingie kwa udhaifu na tutatoka kwa udhaifu.
And we shall move out of the weakness.
Kwaya yetu hii, kulikuwa kuna kangoma kamoja kama kamuganga.
Our choir, we had one small drum like those of a medicine man.
Leo ukiangalia, hata ukaambiwa beba hiyo peleke kule kanisani,
But today when you look at them, if you never taught, carry this to the church,
unaona nawita mtu na wewe njoo bwana tusaidiane,
you find that you are calling somebody to come and assist you because they really have an iron.
maana ni chuma chenyewe. Vitu kama hivi, mbona tusikubali manyonge?
So such things, why don't we accept the weakness?
Hakika mkikubali manyonge watu wa Mungu,
Surely, when we accept weakness as people of God,
hutamwabudu Mungu mwenye matatizo
you will not be people of problems.
kabisa. Ndugu zangu, Paulo mhubiri mkubwa, nasema mimi napendezwa na unyonge,
Surely, my brother. Paul, a great preacher, he said, I pleased with weaknesses.
niwapo dhaifu ndipo na nguvu.
When I am weak, I become strong.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana ndugu zangu, vile mumekuja asubuhi ya leo.
So I thank God very much, my brothers. The way you have come this day, God had planned for that word.
Mungu alikuwa amepanga hilo hilo hilo, ili watu wapate kuinuka kimaisha
That word. So that people may be uplifted in their lives, other than complaining every time.
kuliko kulalama kila siku. Madeni inakula watu.
Debts are eating people.
Tukubali manyonge watu wa Mungu, na usiogope.
Let us accept weakness, people of God, and don't fear.
Kama na matatizo wewe eleza tu.
If you have problems, just inform us.
Si kwamba ushike speaker ukae juu uzungumuze.
It's not that you hold a speaker and announce it, but just go to a preacher.
Unaenda kwa mhubiri. Nenda kwa mhubiri.
You just go to a preacher.
Mimi niko hivi, niko hivi, niko hivi.
I'm this way, I'm this way, I'm this way.
Utafundishwa na utapata mazuri.
You will be taught and you are going to get the good.
Nafikiri hapo tutafunga macho, tufunge ibada yetu.
I think now we are going to close our eyes so that we may close our service.
Tusimame.
Let us stand up.
Ni baraka kubwa hizo.
It is great blessings.
Pastor Zia, tufungie ibada.
Pastor Zia to close the service.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Tunakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo mkuu. Baba, umeona Bwana tunasumbuka kwa sababu ya kutokubaliana na manyonge. Baba, ni asante kwa kutukumbusha Bwana kupitia na kinywa cha mtumishi wako. Baba, asante kwa hiyo roho ya udhaifu, moyo wa udhaifu kukubaliana nayo Bwana. Ninakushukuru na ninaamini kila aliyekulilia Bwana umemuumbia roho ya kukubaliana na udhaifu. Na hivi sasa Bwana tunaenda kufumukana. Tazama nyumba ya mwanzilishi wako ukaifunike na utukufu wako Bwana, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako.
Kanisa lako Mungu wa mwanzilishi Baba ukalifunike na utukufu wako Bwana. Umetuleta kwa amani na uturegeshe Bwana kwa amani kama ulivyotuleta Bwana. Tumeifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi hivi sasa twairegesha tena mikononi mwako, nikiamini Bwana umetujalia na utaturegesha kwa amani, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Karibu mama. Karibu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Mungu awabariki sana.
Hey.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema Bwana Yesu, ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Oh, kwa uzima ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Oh, kwa amani ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Ndiyo dawa nzuri ya majibu yako, moyo changamka kwa utakatifu.